Hongera tena SUMAJKT, umepata cheti cha ubora mfumo mazingira. Hongera sana.
Hey, Suma. Hey, SUMAJKT.
Kampuni ya ulinzi ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT Guard Limited imetunukiwa vyeti maalum vya ubora kikiwemo cheti cha mfumo wa usimamizi bora. Hafla hiyo iliyofanyika makao makuu ya TBS Ubungo jijini Dar es Salaam. Hayo yamejiri baada ya Shirika la Viwango Tanzania TBS kutambua jitihada za ushindani wa makampuni yaliyopata alama za ubora wa bidhaa kwa kipindi cha mwezi Juni hadi Novemba mwaka huu. Hafla hiyo iliyobeba kauli mbiu ubora, tambua uwezo wako wa kushindana, inalenga kutoa taswira ya ushindani kwa wazalishaji na hivyo kutoa nafasi katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Akizungumza katika hafla hiyo, Lazaro Msasalaga, kaimu mkurugenzi wa TBS, amesema ushindani huo ni chachu ya makampuni mengine kuongeza kasi ya ushindani katika ubora wa bidhaa.
Mabibi na mabwana, dhumuni la hafla hii ni kuwapongeza na kutoa vyeti na leseni kwa wazalishaji ambao bidhaa zenu zimethibitishwa kukidhi matakwa ya viwango kwa kipindi cha kuanzia mwezi Juni hadi Novemba mwaka huu 2023. Kwetu sisi hii ndiyo ile graduation. Graduation tukiwa sekondari, tukiwa chuo kikuu, ile siku ambayo unahitimu ndiyo mahafali, na leo tunayo mahafali ya bidhaa zetu.
Naye Luteni Kanali Fidel Kiongoli ni mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Guard Limited amesema ushindani huo unaongeza kasi na imani kwa wateja wanaotumia huduma za SUMAJKT kila mara.
Kwa majina naitwa Luteni Kanali Frederico Leonard Hongoli, mkurugenzi wa SUMAJKT Guard Limited, ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Siku ya leo tumekuja kwenye ofisi hizi za TBS eneo la Ubungo kwa ajili ya kukabidhiwa vyeti vya ubora katika shughuli zetu. Tumeweza kutunukiwa vyeti idadi vitatu. Cheti cha kwanza cha ubora ni ISO 90001. Cheti hiki kinahusiana na mifumo ya usimamizi bora. Tuna ISO 14001 ambacho ni cheti kinachohusu masuala ya mifumo ya usimamizi wa mazingira. Na tumepata vile vile cheti namba ISO namba 45001 ambacho kinahusu masuala ya mifumo ya usimamizi wa afya na usalama maeneo ya kazi. Sasa hizi ISO zina umuhimu. ISO ni kwa kirefu chake ni International Standards for Organizations. Hivi ni viwango vya kimataifa ambavyo kampuni zinapaswa kuvifikia. Unapokuwa umekidhi viwango vya kimataifa, unaongeza hali ya kuaminika kwa washitiri, yani wateja wale ambao tunawafanyia kazi. Lakini inatufanya sisi pia standards za kazi ambazo tunazifanya kuwa za kiwango kilicho cha juu, hali ambayo inaweza kutofautisha na mataifa mengine au makampuni mengine ambayo hawana vyeti vya ubora wa namna hii.
Aidha, Luteni Kanali Hongoli amesema SUMAJKT inaendelea kupiga hatua ili kuongeza vigezo na viwango vya kimataifa.
Sisi kama kampuni tumejipanga kuhakikisha kwamba kampuni yetu inakwenda mbele mara kwa mara na tunafikia viwango vile ambavyo tunaweza tukakubalika kufanya kazi katika maeneo yoyote, kwamba kuifanya kampuni hii kuwa katika hadhi au nguvu ile ya kimataifa zaidi. Nipende tu kuwaasa wateja au watu mbalimbali ambao wanajisikia kufanya kazi na sisi watambue kwamba tuna vigezo vyote vya kufanya kazi katika maeneo yoyote, kwani TBS kama wakala mkuu Anayepitisha ubora amethamini kazi ambayo tunaifanya na kuamua kutupatia hati hizi za ubora katika utendaji wetu. Asante sana.
Naitwa Jennifer Titus Kwai, ni mfanyakazi wa SUMAJKT Guard na pia ni mlinzi katika shirika hili la TBS. Pia tunawashukuru TBS kwa kuendelea kutuamini na pia tunawaahidi kuwa tutafanya kazi zaidi. Na pia tunawakaribisha makampuni mengine ili nao waje kujiunga nasi katika swala zima la ulinzi.
Jitegemee High School, Suma JKT. Suma, Suma JKT.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa ndipo mwisho wa hafla wa kukabidhi vyeti kutoka hapa makao makuu ya TBS Ubungo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Koplo Leticia Charles Bwile wa SUMAJKT TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Hadi wakati mwingine.